Kwenye Biblia maandiko yanasema siku moja Yesu akasema tuvuke mpaka ng'ambo. Haleluya. Tuvuke mpaka wapi? Ng'ambo. Maandiko yanasema walivyopanda kwenye chombo, walipofika njiani, Yesu kwanza kalala usingizi. Wakampiga Yesu usingizi. Yesu amelala kwenye maji, amefanya nini? Maji yanamlowesha lakini usingizi. Jiulize maswali, hivi hata wewe ulivyo hivyo kwenye mapito kama hayo unalalaje? Yaani kwenye mapito kama hayo hujisikii kuomba. Yaani kuna watu wanalala na njaa na kuomba hawataki. Kama hujarogwa wewe ni nini? Hata hela ya kodi hupati, lakini hata ukisema umtafute Mungu hutaki. Hujisikii. Jiulize maswali. Yesu amelala usingizi kwenye chombo kinachopigwa na maji. Mafuriko yamezidi kwenye chombo mpaka analoa, lakini amefanya nini? Unalalaje kwenye wakati kama huo? Na kuamsha katika jina la Yesu. Wewe ndio mwenye mamlaka kutuliza hicho chombo. Na kuamsha katika jina la Yesu. Hujanielewa wewe? Nikupe swali, safari ile ilikuwa sio ya wanafunzi, ilikuwa ya Yesu. Ndio maana angekuwa ni ya Petro angemlaza Petro. Ingekuwa ni ya nani angemlaza. Alimlaza mwenye safari. Na ndio maana unashangaa kwenye maisha yako shetani anakulaza wewe, maana wewe ndio mwenye maisha yako. Akikulaza wewe, wengine watakuwa wanapambana kukusaidia lakini hutoki, maana muhusika umelala. Hujai muona mtu mnamsaidia kodi, mnampa kila kitu, lakini yeye amelala. Yaani mwenye maono ndio amelala, mwenye ndoto ndio amelala, mwenye hatima ndio amelala, mwenye watoto ndio amelala, mwenye kazi ndio amelala. Nasema kama mume wako amelala, Bwana amwamshe. Mke wako kama amelala, Bwana amwamshe. Nasema mwenye malengo kama amelala, Bwana amwamshe. Nasema hautaloa katika jina la Yesu aliye hai. Popote uchawi ulipo, ushindwe kwa moto na kwa radi, kwa jina la Yesu aliye hai. Aliyesema tuvuke mpaka ng'ambo ni nani? Alafu anayelala kwanza ni nani? Yaani wewe ndio mwenye safari, alafu wewe ndio unalala. Sisi tunakusindikiza tu. Yaani wanafunzi walikuwa wana safari ya kwenda huko, wameambiwa na Yesu twende mpaka wapi? Ndugu zako wanasema Bwana, wewe ndio unawaambia jamani, natamani kufungua kibanda cha kuuza chips. Unawaambia ndugu zako, ndugu zako wanaamua kuchangia mchango, alafu mafuriko yanakupiga, wewe ndio unalala tena, na kibanda ni cha kwako. Mwenye ndoto ni wewe. Na sasa popote ambako umelazwa na shetani, amka kwa jina la Yesu. Amka kwa jina la Yesu. Amka. Amka kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie, ukiendelea kumsaidia mtu ambaye amelala, chombo kitazama. Ilibidi wamwambie Yesu, hujui kwamba wewe ndio umetuleta huku. Eh? Nataka nikwambie na wewe katika jina la Bwana majeshi, haiwezekani mgonjwa ni wewe alafu anayelala ni wewe. Bwana akuamshe katika jina la Yesu. Yaani wako watu wanaenda kwa mchungaji, mchungaji anafanya kazi ya kutoa nini? Anatoa maji. Mwenye chombo, mchungaji niondolee mikosi, alafu amekaa anaangalia nyuma. Yaani wewe mwenye mikosi. Siku moja nilikuwa nimeenda sehemu moja, kuna jamaa mmoja alikuwa anabeba mizigo. Akaniambia nisaidie, nisaidie. Nikaenda nikainama, akanitulia mzigo wote, alafu akakaa pembeni. Ha! Na mimi nikatua chini. Kwamba yani mimi nikafikiri tunasaidiana. Yaani kuna watu unaamua kwenda kumsaidia baada ya kulemewa, baada ya kusaidiana anakutulia mzigo wote. Sasa nataka nikuambie katika jina la Yesu, na wewe amka, vita hiyo ni ya kwako. Na wewe shtuka, vita hiyo ni ya kwako. Tusaidiane kupambana vita hii. Wachawi wasikuweze tena, kuzimu isikuweze tena, majini yasikuweze tena, uchawi usikuweze tena, kwa jina la Yesu. Umetuambia tuende mpaka wapi? Alafu mwenye safari, yaani wewe ndio umeniambia nisaidie mchungaji, nataka kupona, alafu nataka tuende kukuponya. Yaani wako watu wamekuja hapa niwaombee wapone na wanalala. Yaani mgonjwa ni yeye, mwenye shida. Tumeanza safari. Amka, amka, amka. Amka, ugonjwa ndio huko, amka.